Akifunga goli mimi nafikiri Dube anaanza kufunga magoli. Msimu jana alipiga hat-trick. Kuna hat-trick alikuwa nayo kama unakumbuka. Kwa hiyo kwangu Dube sio mchezaji mbaya. Na mashabiki hapo nasikia bado anaimba jina la Dube. Kwa nini wanamuimba Dube na hawamuimbi mchezaji mwingine? Kwa sababu wanajua kuna kipindi fulani kibaya anakipitia, Dube pale anaenda kwa mashabiki. Yaani kuna kipindi kibaya anakipitia. Ni kipindi ambacho anapaswa encourage, yaani anapaswa kumencourage, kumtia moyo, lakini hata yeye anapaswa kutuliza pressure. Hii ni klabu ya Yanga. Unapokosa magoli leo atakuimbia hivi, kesho atakukataa. Lakini Ally Kamwe nampongeza kwa sababu amejaribu kuwa naye karibu. Nafikiri akija kupata momentum, akipata confidence, Dube anakuwa mchezaji mzuri sana. Na hata kama afungi Dube, ana ubora kuliko Boeli uliomtaja. Wewe umemtaja Boeli. Yaani Boeli, yule Boeli unapomuona, Boeli yule. Dube mmoja ni kama Boeli watatu wanne, kwa sababu Boeli watatu, kwa sababu Boeli anaruka ruka Boeli. Yaani Boeli ni kama kuruka ruka kwa maharage, lakini haya hivi yuko pale ndani ya boksi, maharage magumu haya hivi, yale maharage lazima uweke kwenye mkaa au kwenye kuni ndio ya hivi. Dube ana faida anapokimbia pale mbele, mikimbio yake ile runs zake zinawachanganya mabeki na anajua namna gani ya kuendelea kuwavuruga, alafu anafunga watu wengine. Hafungi yeye, lakini watu wengine wanafunga viungo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anahakikisha anawashikilia mabeki wawili hadi watatu hawatembei, hawapandi juu. So ni mchezaji mzuri anayejua kufanya pressing, lakini anachokosa sasa hivi ni ile tu kuweka mpira kwenye wavu.
Umetaja hapa benchi jipya la Young Africans chini ya kocha Pedro Gonçalves na msaidizi wake Felipe Pedro, lakini pia Patrick Mabedi kama kocha kocha msaidizi namba 2. Klabu iko kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Alikuwepo kocha aliyepita Romain Folz ameondoka. Tutarajia kuiona Yanga mpya chini ya makocha hawa, na wewe unatarajia hicho kitu au kama ilivyokuwa tu kwa Romain Folz kwamba hakuna kitu kitakachobadilika?
Nini kwa benchi la ufundi jipya Pedro Gonçalves, lakini pia Pedro Felipe pamoja na Patrick Mabedi. Unajua kuna kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu. Huyu Pedro Gonçalves ndo kwanza anafundisha klabu senior club yaani kwa maana timu ya wakubwa. Tena anafundisha klabu kubwa yenye malengo. Huyu sio kocha ambaye ameshafundisha klabu ya mpira wa miguu hasa kwa level ya senior team. Alikuwa timu za vijana pale, unakumbuka pale Angola, lakini pia timu ya taifa ya Angola vijana under 17, under 20, lakini pia akaja kuwa timu ya taifa. Kwa hajapata nafasi ya kufundisha klabu. So leo ndo anaanza kupata hiyo test ya kufundisha klabu kubwa kama ya Yanga yenye malengo makubwa. Utofauti ni nini? Unapokuwa kwenye timu ya taifa, wale wachezaji unawaletea wachezaji kutoka maeneo mbalimbali, taifa fulani, taifa fulani, taifa fulani, unakuwa nao, lakini haupati muda ukaa nao kambini, kwa hiyo hawakuzoi pia. Lakini unakuwa kwenye klabu kubwa kama hivi, day to day activities, leo uko nao, kesho uko nao, unaendelea kuwajenga taratibu taratibu. Kwa hiyo kwangu bado ana kazi kubwa ya kufanya, apewe muda. Nafikiri anaweza labda pengine akaifanya Yanga, lakini simpi guarantee kwamba anaweza akawa labda kocha tishio kiivo. Ni mapema sana, kwa sababu sijamuona akifundisha klabu, hasa klabu kama Young Africans. Amefundisha timu za taifa tu, huko ndiko alikotokea. Lakini uwepo wa Patrick Mabedi pia naye ametokea pia timu ya taifa. Ukiangalia wote hao wamepita kwenye timu za taifa, hawajapita kwenye vilabu kama hivi ambapo vilabu vina misukosuko. Leo unaenda kucheza kwenye uwanja fulani, leo unaenda Turiani, kesho unaenda sijui Sokoine, kesho sijui unaenda wapi. Nafikiri apewe muda, wasimpe pressure kwa sasa. Ni kocha mpya, anaweza akatengeneza timu pengine ikawa nzuri. Yanga wana wachezaji bora sana, wao ndio wanaweza wakambeba pia kocha. Kocha anaweza akawa na uwezo mdogo, lakini wachezaji wa Yanga wakatumia mbinu na wakamsaidia.